Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update kuhusiana na swala ambalo limehappen hivi karibuni bwana. Ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba kumekuwa na mzozo kati ya Zuchu pamoja na OSTAZ Juma na Musoma. Hii ni baada ya OSTAZ Juma kuzungumza maneno ambayo yamemkera Zuchu na Zuchu akaahidi kwamba atamchukulia hatua za kisheria. Sasa Harmonize bwana naye pia amegusia, amefanya kitu kwa OSTAZ Juma na Musoma, kitu ambacho tumekuwa tukikifahamu kwa muda mrefu sana ni kwamba OSTAZ Juma bwana amekuwa akimsupport sana Harmonize, amekuwa pia akiwakandia upande wa pili, yani amekuwa akiwakandia sana upande wa WCB Wasafi, yani Wasafi bwana amekuwa akikandiwa kweli kweli na OSTAZ Juma, hususan msanii wao Diamond Platinumz. Lakini sio tu Diamond peke yake, mpaka wasanii wengine ambao wako pale Wasafi wamekuwa wakipondwa sana na OSTAZ Juma na Musoma. So this time around kitu ambacho kimehappen, nadhani unakumbuka kabisa kwamba OSTAZ Juma alianza kwa kumlinganisha Zuchu na Hamisa Mobetto na akasema kwamba Hamisa Mobetto na uzuri wake ameachwa isipokuwa Zuchu na vitu vingine kama hivyo, akadai kwamba Zuchu anachezewa. Lakini ukiachana na hayo yote, kitu ambacho kikaja kumkera zaidi Zuchu ni swala zima la OSTAZ Juma kusema kwamba Zuchu amefanana kabisa na mama yake, yani kwamba huko baadaye Zuchu atakuja kuwa kama mama yake. Kwa kama kuna mtu ambaye amempenda Zuchu, yani hapo alikuwa kama vile anagusia upande wa Diamond Platinumz kwamba kama Diamond amempenda Zuchu basi ajue kabisa kwamba huko baadaye Zuchu atafanana na mama yake, asije akamsumbua binti wa watu. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen kwa upande huo wa OSTAZ Juma na Zuchu. Lakini kitu ambacho kimekuja kutokea ambacho tumeona kwamba Harmonize amekifanya ni kama vile Harmonize yeye ameposti tu baadhi ya kipande cha wimbo, kipande cha video ambayo OSTAZ Juma aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambayo inamuonyesha yeye mwenyewe OSTAZ Juma akiwa anacheza wimbo wa Harmonize, ambapo watu wengi sana wamehusisha hii mada kwa sababu ukizingatia kwamba sasa hivi watu wengi sana wanamtazama OSTAZ Juma kutokana na hii kesi ambayo imekuwa ikiendelea kati yake yeye na Zuchu. Sasa kitendo cha Harmonize kumposti, watu wameona hey, imekuwaje tena Harmonize pia amemposti? Lakini dhumuni la Harmonize kuposti ni kwa sababu OSTAZ Juma ameonekana kusapoti ngoma mpya kabisa ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Ameloa. So kuna kipande ambacho OSTAZ Juma yeye aliposti baada ya hizo drama zote ambazo zilikuwa zinaendelea kati yake yeye na Zuchu ambazo zimeisha zikava katika video zilizopita, ni kwamba OSTAZ Juma kuna video huaga anapostigi video akiwa anacheza nyimbo za wasanii, baadhi ya wasanii. Kwa hiyo video ya kwanza kabisa kuiona ni kwamba aliposti video ambayo alikuwa anacheza wimbo wa Lukamba, and then akaja akaposti tena hivi karibuni wimbo ambao alikuwa anacheza ngoma ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Ameloa. So Harmonize akairepost ile, lakini baada ya hizi controversy au kuona kwamba OSTAZ Juma ana drama nyingi au anajihusisha na drama kadhaa ambazo zinaendelea kati yake na Zuchu huku mitandaoni, nadhani hiyo inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ambazo zimemfanya Harmonize aifute ile video. Lakini kabla hajaifuta ni kwamba OSTAZ Juma, Harmonize aliposti video ya OSTAZ Juma akiwa anacheza wimbo wa Ameloa na akaweka maneno, kuna caption hapa aliiweka, kuna caption hapa ambayo ameiweka hapa Harmonize, ameandika kwamba mzee mzima Konde Boy bwana ameandika kwamba ila okay, Harmonize ameandika kwamba bwana, nawajuza tu nimeamka na mudi hii leo, bad energy stay far no time, hashtag Ameloa, hashtag nitaubeba, link on bio, alafu akamtagi pale OSTAZ Juma, alafu akaweka pale emoji za kucheka. Sasa watu bwana wameitafsiri vingine, kila mtu bwana amekuwa na tafsiri zake kuhusiana na hii video ambayo ameiposti Harmonize kupitia ukurasa wake. Abi Kubanga ameposti hiyo akacheka sana, afu akasema kwamba bwana, kiukweli ameua my brother OSTAZ Juma na Musoma, mimi kama mimi nakupa ushindi wa Ameloa challenge. Huyo ni Abi Kubanga ameweka hiyo posti. Lakini pia vile vile kuna mtu pale tu mfunguaji kodi amesema kwamba bwana, huyu baba kadri hela zinavyozidi kumuishia ndivyo na nati zinavyozidi kulegea kichwani na zitakuja kukatika kabisa na nyaya zinakuja kukatika kabisa, ameandika hivyo. So pia vile vile kuna mtu mwingine tena hapa amekuja ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram hapa. Niki huyu amekuja ameandika kwamba bwana, ila Harmonize naye pia ni mchokozi sana. Yani ameona kama vile Harmonize amefanya makusudi kama vile kukera watu au mashabiki wa Zuchu kuhusiana na kitu ambacho OSTAZ JUMA amekifanya, kwa sababu OSTAZ JUMA bwana kiukweli amefanya mambo huko, amekuwa chembwele. Wakina Zuchu wamepaniki bwana kuhusiana na hii issue ambayo OSTAZ JUMA alizungumza katika ile video yake ambayo aliposti siku kadhaa zilizopita. Kama hujaiona ni kwamba kuna video ambayo OSTAZ JUMA bwana alimzungumzia Zuchu, alafu akaja tena akapost tena video nyingine akiwa anacheka. Sasa hebu sikiliza hapa kama uliikosa.
Zuchu ni mwanamuziki na sauti nzuri.
Naam, huyo ni OSTAZ JUMA hapo alikuwa anazungumza. Kwanza kabisa alianza kwa kumsifia and then baada ya hapo akadondosha madai.
Zuchu ni mwanamuziki mzuri. Zuchu ni mwanamuziki na sauti nzuri. Zuchu amemrithi mama yake kuimba.
Na hizo kwanza kabisa OSTAZ JUMA bwana alianza kwanza, OSTAZ JUMA bwana alianza kwanza kwa kumsifia kwanza Zuchu, and then baada ya hapo sasa ndipo akaja akaanza kumponda, na hiyo video hajaifuta mpaka sasa hivi.
Zuchu ni mwanamuziki mzuri. Zuchu ni mwanamuziki na sauti nzuri. Zuchu amemrithi mama yake kuimba. Hivyo Zuchu amemrithi mama yake kila kitu. Zuchu amemrithi mama yake sauti na uimbaji na mwili. Hivyo tutegemee baadaye Zuchu atakuwa kama mama yake kwa mwili, hadi maziwa atakuwa kama mama yake. Kwa hiyo Dynamo, kama umempenda huyu mtoto, mpende kweli kweli, usimharibie future yake, sio baadaye akawa kama mama yake akanenepa. Make mashallah Zuchu amejaliwa sauti, lakini huko hakujaliwa, huko hakujaliwa. Kwa atakaponenepa akawa kama mama yake, vuta picha, atakuwaje? Huko atakuwa ni pasi mwili ndio hivyo, maziwa. Kwa hiyo vumilia na uzuri wake, mpende Zuchu hivyo hivyo.
Ya, hayo yalikuwa ni maneno ya OSTAZ JUMA. Lakini baada ya Zuchu kuja kuposti kwamba hata hii video imemkera na hajapenda kitendo cha kumdhihaki yeye pamoja na mama yake mzazi, ni kwamba OSTAZ JUMA akaja akaweka tena posti nyingine akiwa anazungumzia hiyo issue.
Siogopi bali na heshimu, siogopi bali na heshimu. La kwanza napenda kusema ama nashukuru kwamba ujumbe wangu unawafikia vizuri, na ujumbe wangu ni darsa kubwa sana kwenu nyinyi wasanii. Ujumbe wangu na maneno yangu ni darsa kubwa sana kwenu nyinyi wasanii. Ikiwa ujumbe wangu unawafikia, ufanyeni kazi. Huko nyuma nimewahi kusema nyinyi wasanii mnaandika nyimbo mbaya, nyimbo mbovu, mnawadhalilisha wazazi wenu. Ikiwa ni moja na wewe mwenyewe uliwahi kuimba kwamba hadi Jakopa zungusha zungusha, sijui azungushe kitu gani? Ulichokuwa unakitaka mama yako akizungushe katika mwili wake ni kitu gani? Mnaimba nyimbo nyinyi ndio number one wa kuwataja wazazi wenu vibaya na kuwadhalili na kuizungumzia familia yenu vibaya. Kuna mwingine pia amewahi kuimba kwamba Mama Dangote hodari, hodari wa mapenzi. Ikiwa wewe ni mtoto, utajuaje uhodari wa mapenzi wa mzazi wenu? Mama yenu utajuaje uhodari wake wa mapenzi? Mpaka uweze kusema ni hodari wa mapenzi, Mama Dangote ndio hodari wa mapenzi. Why? Kwa nini? Ndio maana tunasema nyinyi wasanii ni kioo cha jamii. Ikiwa mnahitaji wazazi wenu waheshimiwe, basi mtaonyesha nyinyi heshima kwanza kwa wazazi wenu na mnavyowachukulia. Mkiwachukulia simple simple kawaida, hata mashabiki zenu pia watawachukulia kawaida. Na ni kwa nini umechukia sana wewe kuambiwa unafanana umemrithi mama yako? Kwani wewe unalichukia umbo la mama yako? Hupendi kufanana kama mama yako? Utakuwa sema alhamdulillah, kama mimi nitafanana na mama yangu nitakuwa ni kopi ya mama yangu. Jamani, wewe mwenyewe umeimba kwamba hadi Jacob azungusha, azungushe kitu gani? Ulikuwa unataka azungushe kitu gani? Mpaka nikawaambia mkiwa mnataka kuwataja wazazi wenu, watajeni katika maudhui nzuri. I see, mambo mengine ni ya kuchekesha sana. Yaani wewe una panic kuambiwa unafanana mama yako, unakasirika kuambiwa unafanana mama yako. Yaani umechukia kufanana na mama yako. Ndio mara yangu ya kwanza kuona mtu ana panic na kukasirika Kuambiwa anafanana na mama yake. Unataka kufanana na nani? Unataka kufanana na Hamisa Mobetto au Kajala? Mungu alivyokuumba, shukuru Mungu, alhamdulillah, ridhika.
Yeah, so baada ya hayo yote kitendo cha Harmonize kuposti bwana video inakimwonyesha Ostaz Juma akiwa anacheza hiyo ngoma ya kwake, ni kwamba watu bwana wamekuja na maoni yao. Kila mtu amekuja na maoni yake tofauti tofauti, yani comment zimekuwa ni nyingi na kila mtu ameweka comment ya kwake kufuatia suala hilo. Nataka nikusomee hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hii issue. Bwana, kuna page hapa imeposti kuhusiana na hiyo situation, alafu maoni yamekuwa ni mengi pia. Ngoja tucheke hapa baadhi ya maoni. Okay, huyu hapa anaitwa Matefu Ara amesema kwamba bwana angewajua wa Makonde walivyo wabahili amuulize Chibaba. Okay. Kuna mtu hapa anaitwa Zainabu amesema kwamba bwana huyu baba ameanza kuvurugwa. Aisha Khalid anasema kwamba kwani huyu ana watoto jamani, ameuliza hivyo. Asha Rashidi amesema kwamba jamani, shida haina haya, yote hayo ni kutafuta uchawa. Naona unalipa sana. Mtu mzima kama huyu umri umemtupa mkono, asingehangaika hivyo. Bwana, hii issue bwana, nimenoti kwamba watu wengi sana ambao wamekuja kuweka maoni kuhusiana na hili sakata la Zuchu ni kwamba wadada wamekuwa ni wengi sana. Nadhani ni wale mashabiki wa Zuchu wamekuja kuweka maoni yao katika comment, katika page tofauti tofauti huko mitandaoni. Of course huyu hapa anaitwa Femina Rubai anasema kwamba bwana uwie bwana, mwacheni Makonde jamani. Okay, kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Asha Machozi anasema bwana, kiukweli acha Ustaz Juma ale maisha bwana, Konde Gang hawapoi. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mijitu Pagisha anasema kwamba bwana, hakuna uchokozi nyinyi mnayatakaga wenyewe. Ameandika hivyo. Alafu watu wakija wakianza fitna mnaanza kusema ni wachokozi. Kwani huyu mzee amekosea nini sasa? Ameuliza hivyo. Okay, kuna page nyingine hapa tena na kwenyewe napo pia kuna maoni mengi vile vile. Huyu hapa anaitwa Body Gain Critics amesema kwamba bwana, kiukweli hata zile zinazokaa kwenye sketi za shule za wanafunzi wa kike sijui hata kama zipo. Nahisi ka left group kimya kimya. Okay, kuna mtu mwingine anasema, huyu hapa anaitwa Samia Sasi anasema kwamba H Baba amepata mrithi wa kiti chake pale Konde Gang, hakupoi bandika bandua. Bwana, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Tabu 5976 anasema bwana, hii dunia inapoelekea watu watavaa vyupi kichwani kwa kuchanganyikiwa, yani mpaka huu mwaka uishe tutayaona mengi sana. Neema Mwanne anasema kwamba bwana, mgonjwa wa akili huyu, Milembe inamuhusu. Okay, kuna mtu anaitwa Zawadi Blessings anasema kwamba hivi hana mtu wa karibu wa kumsaidia kumuunganishia aende hospitali au apate kitengo chochote cha kumsaidia kiafya ya akili. Rukia Subia anasema kwamba bwana, Milembe inamuhusu huyu, ni mpuzi mmoja. Jerry Mido anasema kwamba bwana, hii nyimbo amesha ipigia promo kama masiara. Okay, Glory Rashid anasema kwamba bwana, hivi ana familia yake huyu, yani mke na watoto, ameuliza hivyo. Edina Kairo anasema bwana, kiukweli nimejikuta nacheka mwenyewe, hiyo caption ya huyo mtu sio poa. Mama yake Lukman anasema kwamba bwana, alafu anajichetua tu. Saloge the girl anasema kwamba bwana, na alivyo mweusi huu ni ujinga, pua nyeupe, ubongo mweusi, ngoja nikakojoe mie, ameandika hivyo. Okay, Jessica Sola anasema bwana, kiukweli nyie huyu mzee mbona wa ovyo. Okay, kuna mtu mwingine anasema kiukweli leta kamba tumwaishe. Huyo ni Mu Investment amesema hivyo, leta kamba tumwaishe. Okay, Nita Godness anasema kwamba bwana, sijui nini kimemkuta huyu kaka nyie, wanaanzaga hivi hivi, ameandika hivyo. Bwana, comment hapa ni nyingi. Kusema ule ukweli comment ni nyingi mno. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Jerry Wilson Short amesema kiukweli amevaa kaptula ya shule ya msingi huyu mzee. Huko Mbata Mbeya wanavaa kaptula kama hizi. Fundikila Msabila anasema kwamba kiukweli anakuza akaunti yake ili aanze kuchukua matangazo ya waganga wa kienyeji na dawa za kukuza Maume ameandika hivyo. Joseline Saloon anasema bwana, kiukweli mke wake yuko wapi aje amchukue, amfungie ndani au hata mchepuko wake basi, amwite baby, hebu njoo ndani. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, hii kweli ni huzuni. Huyu anaitwa Kim Jojo. Malaika 19558 anasema kwamba sasa akili ni nywele. Mwenzetu ana kipara tumsamee. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Diana 5615 anasema kubwa zima ovyo. Neema anasema bwana, kiboko ya Dynamo na Zuchu ndo huyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, huyu hapa anaitwa kimbilio langu underscore bwana amesema bwana, kiukweli nikumbusheni kidogo huyu ni nani? Mambo hayo. Bwana, kuna mtu mwingine anasema bwana, siku hizi sijui ni dalali wa vyumba, maana hapo kama vile yupo site anakagua chumba cause kipo wazi, hakina vitu kabisa. Okay. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema, huyu hapa anaitwa Precious Kailiza anasema bwana, kiukweli usikute hata arekodiwi, anategesha kamera ukutani tu, maana ingekuwa ni mimi ningekataa hata kumrekodi. Samia 4404 anasema na kiukweli tumtafutie anayemuumiza huyu baba, anayemuuzia huyu baba Mzunde, itakuwa amechanganyikiwa na mikoa ni tofauti tofauti. Okay. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Salha Islam anasema bwana, kiukweli nimeamini kwamba pesa ikiisha unakuwa huna akili kabisa. Lake Agrey anasema na kiukweli asiye aisee, maisha yamekuwa sio siku hizi. Yamekuwa sio siku hizi, watu wanaishi kwa kutumia kiki kuongea utumbo utumbo tu mitandaoni. Okay, Wenta anasema kwamba kwani hana mke jamani, ili amchukue mumewe amfiche huko ndani. Bwana, watu kiukweli wamekuwa wakilalamika. Watu wamekuwa wakilalamika bwana, wanadai kwamba ndugu jamaa na marafiki wamchukue OSTAZ JUMA wamfiche ndani. Bwana, lakini OSTAZ JUMA yeye anachoongea ni kwamba lengo analotaka kufanya ni kwamba anataka tu aweke watu sawa, lakini ndo hivyo mashabiki wanakuja juu kama hivyo. Lakini all in all ni kwamba hii imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vime take over the internet sasa hivi. Limekuwa ni moja kati ya masuala ambayo watu wamekuwa wakiyazungumzia sana, issue ya OSTAZ JUMA. Hii issue ya OSTAZ JUMA bwana imekuwa ni nzito kweli kweli baada tu ya Zuchu kumjibu. Yani tokea Zuchu amjibu imekuwa ni kama exposure moja kubwa sana kwake na watu wamekuwa wakimfuatilia kwa karibu zaidi. Bwana. Na tumepita katika page ya OSTAZ JUMA kama nilivyokuambia hapo awali kwamba page yake ya Instagram bado zile video zipo, na tulikuwa tunategemea labda kwamba itakuwa zitafutwa, yani zitaondolewa kidogo, lakini bado zile video zipo, japokuwa Zuchu mwenyewe ameshatoa tahadhari au ameshatoa taarifa kwamba analifanyia kazi ili swala na anataka amchukulie hatua za kisheria. Basi tukategemea kwamba OSTAZ JUMA labda atazifuta, akasema yeye haogopi bali anaheshimu. Bwana, hicho ndo kitu ambacho OSTAZ JUMA alijibu mara tu baada ya bibie Zuchu kutoka pale WCB kusema kwamba anafanya mawasiliano na mamlaka husika kwa ajili ya kumchukulia OSTAZ JUMA na Musoma hatua za kisheria kuhusiana na hiki kitu ambacho amekifanya. Yeye ameona kama vile amemdhihaki, ambapo OSTAZ JUMA bwana akamjibu kabisa waziwazi, na zile video bado zipo mpaka sasa hivi. Amemwambia kwamba yeye haogopi ila tu anaheshimu. Kwa hiyo video bado zipo, lakini kwa upande wa Zuchu yeye ameshaifuta ile video ambayo aliposti kwake pia ya kuhusu ya OSTAZ JUMA ambayo akawekea ile caption. So Zuchu ameshaifuta, lakini OSTAZ JUMA bado yupo na anasema kwamba hamuogopi.
Siogopi bali na heshimu. Siogopi bali na heshimu. La kwanza,
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo huko mitandaoni. Na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Unaizungumziaje hii issue ya Harmonize kuposti video ya OSTAZ JUMA akiwa anacheza wimbo wake wa Ameloa na baadaye kuifuta? Unahisi kwamba kwa nini Harmonize aliifuta faster faster tu baada tu ya kuposti akaifuta? Kwa nini unadhani kwamba aliifuta? Aliifuta kwa sababu ya hizi drama ambazo zinaendelea kati ya OSTAZ JUMA na Zuchu au la? Weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile kitu cha msingi zaidi kufanya ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunaposti katika channel yetu, hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.